Mimi natoka the larger Gusii community. 2027 yule kijana tunapeleka nyumbani asubuhi na mapema. Iye kelele yake atakuwa anapigia kwa buza. Kwa hivyo mambo yake kwisha. Number 2, ignore my class. Number 2, Kenya tunataka kiongozi ambayo ako flexible. President William Ruto is not flexible. Instead of condemning the police brutality, tulisikia jana akilia kwamba polisi wameumia. Yeye aoni watoto wetu ambao wamekufa kwa maandamano, mali ya watu imeporwa, yeye analilia kwamba polisi wamepigwa. Kwa hivyo hatutaki kiongozi wa aina hiyo. Na mimi nataka kurudia tena, Osoro is a village boy. Hajatosha mboga, yeye ndiye hajatosha mboga, ana ruhusa, ana uwezo wowote kujibu Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Kwa sababu Osoro anafanya nini? Anaserve kwa serikali ambayo imeshindwa na mambo ya security, mambo ya education. Yeye ana ruhusa yeyote. Kama Gusii community tuko na kingpin ambaye anaitwa Dr. Fred Matiang'i. Apenda asipende, huyu ndio tunasukuma mbele akuwe rais wa Kenya hii. Kwa hivyo huyo kijana wa kijiji kule atulie.